Kwamba nchi zetu zinafanya biashara, lakini biashara hiyo inaweza kukua zaidi na kupanuka zaidi. Kwa ili kuwezesha hilo, tumekubaliana kwamba tutafanya makongamano ya biashara kati ya nchi zetu mbili, tutafanya ziara za kibiashara kati ya sekta binafsi ya Tanzania kwenda Hungary na sekta binafsi ya Hungary kuja hapa, ili fursa ziweze kuonekana, ili biashara iweze kupanuka. Lakini vile tumezungumza kuhusu utalii, kwamba Tanzania ina vivutio vingi na Hungary ni chanzo cha watalii kwa nchi yetu. Tumeshuhudia ukuaji wa wimbi la watu kutoka Hungary wanaokuja Tanzania kuwa watalii. Miaka miwili iliyopita walikuwa 5,000, mwaka jana 11,000. Kwa kuna ongezeko kubwa na kuna fursa zaidi ya kuongezeka. Lakini jambo hilo litawezeshwa kama kutakuwa na usafiri wa moja kwa moja wa anga kutoka Hungary mpaka Tanzania. Kwa msingi huo basi tumekubaliana kwamba tutasaini mkataba wa usafiri wa anga kati ya nchi zetu mbili ili kuwezesha ndege zisafiri moja kwa moja kutoka Hungary kuja hapa, kwa sababu hilo litawezesha watalii wengi kuja zaidi na kutembeleana zaidi na biashara kuongezeka. Kwa hiyo tumeahidi kuwapa rasimu ya mkataba huo ili tusaini ili tuanze jambo hilo. Lakini pia tumezungumzia swala la ushirikiano katika elimu na kama ambavyo mnatambua kwa miaka mingi Hungary imekuwa ni sehemu ambapo Watanzania wanasoma. Wenzetu mwaka 2018 walianzisha program ya scholarship, na tangu wakati huo Watanzania vijana karibu 146 wamenufaika na scholarship hizo, na kila mwaka tunapeleka vijana kule. Na mwaka jana alipokuja rais wao hapa, yalifanyika makubaliano ya scholarship zaidi 30 kwa kila mwaka, lakini na sisi tukawapa scholarship 5 vile vile kila mwaka. Tumekubaliana sasa tuharakishe utekelezaji wa makubaliano yale, lakini pia tumeomba kwamba fursa hizo ziongezwe na zipanuke zaidi. Lakini vile vile mmeona hapa tumesaini mkataba wa ushirikiano katika sekta ya maji. Wenzetu wanaongoza duniani katika teknolojia ya kudhibiti maji, aidha yawe mafuriko au maji taka au maji ya kunywa. Kwa hiyo wanao teknolojia na sisi tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa karibu ili teknolojia hiyo na sisi tuipate ili tuweze kufanya hilo jambo. Lakini jambo kubwa zaidi hapa imekubalika kwamba watafungua uwakilishi hapa ili kurudisha sasa serikali ya Hungary iwakilishwe hapa Tanzania, na sisi tumekubali ombi hilo kwa ajili hiyo. Kwa hiyo mtaona kwamba nchi zetu zimeamua kuwa na ushirikiano wa karibu, kuwa na urafiki wa karibu. Tumezungumza masuala mbalimbali ya kimataifa, ikiwemo amenipa maelezo kuhusu yanayoendelea Ulaya, ikiwemo Ukraine na siasa za Umoja wa Ulaya, na kwamba wenzetu wanachukua urais wa Umoja wa Ulaya kwa miezi 6 kuanzia mwezi Julai mwaka huu, na msisitizo wao watakapochukua uongozi huo ni kuwa na mashirikiano ya karibu zaidi kati ya Umoja wa Ulaya pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia na Jumuiya ya SADC. Tumekubaliana pia tubadilishane, tuna makubaliano kati ya kituo chetu cha mahusiano ya kimataifa hapa cha Dr. Salim Ahmed Salim na pia chuo cha diplomasia kule Hungary, ili wanadiplomasia wetu waweze kwenda kati ya nchi zetu mbili. Kwa hiyo mtabaini kwamba tumedhamiria kuwa na mahusiano mazuri na ya karibu ya nchi zetu mbili. Kuhusu uwekezaji, wameamua kwamba watawekeza kwenye kiwanda cha kuunganisha ndege ndogo ili ndege ndogo ziweze kutengenezwa hapa Tanzania. Kwa hiyo watafanya pale Morogoro nadhani. Kwa hiyo hilo ni eneo jipya la uwekezaji ambalo wenzetu wameamua kufanya.